Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi ni wa 12, tunaendelea kukata mwezi wa 12 kama upepo. Habari za asubuhi Mkenge?
Mimi niko fresh.
Kwa fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Tumeamka salama kabisa.
Tumeamka salama, tumekutana tena katika paneli ya meza ya magazeti.
Kabisa. Sawa, asubuhi ya leo mimi kwa upande wangu na magazeti matatu, na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Vipi kwa upande wako wewe kwa michezo?
Kwenye michezo na burudani nina Mwana Sport na nina Sport Extra.
Sports Extra.
Extra. Yeah.
Kwa mnaanza mimi lakini leo nataka nikupe wewe.
Yaani sports afu extra. Unaanza wewe, utaratibu unaanza wewe ndugu yangu.
Sawa, tuanze moja kwa moja kwenye kusoma vichwa ambavyo vimewekwa kwenye magazeti kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi. Miongoni mwa habari kubwa ni pamoja na NHIF yapunguza gharama za tiba. Hii ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. NHIF bwana, punguza gharama za tiba. Unafahamu?
Mambo ya bima hayo.
Mswada wa bima afya.
Kuna muda gharama zao ni kama vile zilikuwa zimepanda. Na namba kubwa ya watu wakaacha kwenda kujiandikisha, nikiwemo na mimi pamoja na familia yangu, kwa sababu nilikuwa natumia pia mfuko huo. Mtoto wa kiume mnachukua kadi mnaenda, lakini kuna muda zikashuti, wakawa hawataki tena kuhusu mtoto, wakawa wanataka familia, na familia bei kidogo ikawa imesimama.
Nzima. Imepanda.
Nadhani pale watu wengi walirudi nyuma kidogo, lakini nimeona imerudi katika utaratibu ambao ulikuwepo awali, na leo tena tumeamka hapa kwenye Mwananchi wameandika imepunguza.
Gharama za tiba, kwa maana ya kwamba yaboresha viwango vya kuwaona madaktari, lakini pia sasa kulipwa ni sawa na gharama za serikali kama ilivyokuwa.
Ndio.
Yani kwenda kumuona daktari wa private itakuwa ni kama serikali, yani sio ukienda private kuna gharama yake na kwa nani. Lakini pia miongoni mwa gharama ambazo zimepungua ni pamoja na kanda za mikoa wanapata huduma za kusafisha figo, watapata haweni dawa lukuki zimeongezwa kwenye orodha ya dawa muhimu. Unajua kwenye bima kulikuwa kuna dawa ambazo huwezi kuzipata bila kutoa pesa taslimu, lakini sasa hivi kuna dawa zile muhimu ambazo zimeongezeka.
Ndani ya bima. Ni kweli.
Kwa hiyo ni jambo la kulipongeza serikali. Lakini pia habari nyingine ni pamoja na Mbowe Mnyika walivyoguswa kiapo cha Kinamdee.
Umguswaje?
Utakujua mguswa vipi? Tafuta gazeti la Mwananchi. Sawa, habari nyingine ni pamoja na wauguzi wa kike wenye sifa hizi kula ajira Saudi Arabia, ajira 500.
Sasa hapo kwanza unatakiwa watu wa trokt. Unajua ku trokt?
Tofauti. Kwa maana kwamba
Unapasha. Sasa kama
sasa unapasha vipi wewe umesomea habari alafu unataka wauguzi?
nisikilize. Sasa ndio hao wenye fani yao. Kama wewe una hiyo fani, ina maana sifa unazo, pasipoti unalo. Alafu kuhusikana katika watu 500. Da.
Lakini hapo unajua zinapotokea fursa kama hizi, unajua kuna baadhi ya watu wanatumia fursa hizi, kwani wale ambao wana nafasi za juu kuweka ndugu zao au
Badilisha fani. Ukiona mpaka imekuja public. Singeishia huko nje kutana huko bwana, kuna hiki na hiki na hiki, mnachukuana mnaenda. Imekuja public. Na kuna sehemu mnajaza kabisa sifa zako, mimi Abdullah Mshindo Mkenge fulani fulani, miaka yangu, nimesoma wapi na vipi.
Sawa.
Sijui umeelewa. Ingekuwa hivi bwana Mkenge, wewe passport si unayo wewe? Nini ile? Soma soma soma. Kesho njoo sana nake usimwambie mtu.
Lakini unajua kutangaza hivi ni kama kutengeneza ushahidi, yani kuna baadhi ya viongozi ambao kwa ngazi za juu lazima, yani unajua lazima. Kwa mfano nakutolea mfano mzuri.
Ndo.
Unaona kule Hanang imetolewa msaada mingi sana, lakini sidhani kama msaada wote uliwafikia wale walengwa. Unakubaliana nami unakataa?
Uandamizi upo.
Kwa uandamizi muhimu.
Yani sehemu yote ili iweze kuishi ni pamoja na jambo kubwa likiwa ni kuzingatiwa uandamizi. Uandamizi kwa upo.
Sawa bwana. Sawa, kwa habari hizo na nyinginezo jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi, na nihamie katika gazeti la Nipashe. Habari kubwa nayoiona hapa ni pamoja na fedha zinavyopenyezwa
Fedha.
fedha zinavyopenyezwa wanafunzi wachafuane.
Kivipi?
Kivipi? Tafuta gazeti la Nipashe. Hapa tunamuona
Kwenye amna blabu hapo. Blabu ipo.
yumo mtumiwa aliyechafua wilaya tatu anaswa. Sasa endelea ukurasa 3.
Endelea kurasa wa tatu. Wa tatu.
Sasa ukitaka kujua fedha zinavyopenyezwa wanafunzi kwa Maanake unajua mimi kwa mimi yani mtazamo wangu nilivyoiona habari na nadhani hata mtu akijitafutia gazeti la Nipashe kusoma kwa undani zaidi, unajua fedha imekuwa ikitumika kwa namna nyingi sana, hususan kufanya yani unyanyasaji wa aina yoyote. Let's say mimi Mkenge, mimi naye tuna shida na wewe kwa sababu mimi na pesa nataka nikunyanyase wewe.
Kama mimi ninavyokunyanyasaga.
Wewe unanyanyasa vitu vidogo vidogo. Lakini
Na kunyanyasa si kunyanyasa.
Sasa unanyanyasa sehemu gani? Hebu weka clear watu watazame kwamba wewe unanyanyasa sehemu gani mimi? Una pesa? Sawa, habari nyingine ni pamoja na serikali yajibu vilio, serikali yajibu vilio vikuu vinavyotawala.
Ambavyo ni vipi na vipi?
Kwa kweli tutafute gazeti la Nipashe.
Kwenye blog hamna hapo.
Angalia, hebu tusaidie hapo.
Dola, umeme, sukari, mafuta.
Vilio vinavyo tawala.
Serikali yajibu vilio vikuu vinavyotawala.
Vinavyo dola,
Kuna dola, kuna umeme, kuna sukari, kuna mafuta.
Ambavyo jana tulizungumzia jana.
Kuadimija kwa dola za Kimarekani, huduma ya umeme wa kupangiwa ratiba, uhaba wa sukari viwanda vya ndani.
Hiyo story Mkenge tulisoma siku ya jana. Nadhani alizungumza wakati wa utoaji tuzo za TIC ambapo waziri na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na uhaba wa dola na akasema kwamba dola ipo, yani upungufu lakini sio kwa kiasi hicho.
Ndio.
Lakini pia akazungumzia kuhusiana na uhaba wa mafuta, akasema kweli changamoto ipo, lakini pia wazalishaji wakubwa duniani ambao ni OPEC tunafahamu kwamba uzalishaji umepungua kutokana na vita ambayo inaendelea kule. Lakini pia akazungumzia swala zima la uzalishaji wa sukari ambayo kufikia mwaka kesho huwezi amini Tanzania tunaanza kuuza sukari nje. Hiyo taifa unayo?
Sisi hao.
Tanzania sisi.
Tunauza sukari
nje. Vipi tena mbona una
taarifa nzuri? Hii taarifa kama imenisimua.
Ayo.
DC yaanika kwa RCC fedha zinapopenyezwa wanafunzi wachafuane. Vituo vya ukatili dhidi ya watoto vimeendelea kuripotiwa safari hii. Mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida Suleimani Mwenda amebaini fedha zinazotumika kuchochea ukatili wa kingono katika baadhi ya shule wilayani mwake.
Umeona?
Ina maana hii ukatili wa kingono hii ina maana kura ture.
Kura ture. Kwa ukulizika na uchambuzi niokupa.
Sikiliza hapo wewe, acha mambo yako hiyo. Katika hilo mkuu wa wilaya Mwenda bila kuainisha shule zinazohusika amesema baadhi ya wanafunzi wanaingiliwa kinyume na maumbile na wenzao wakiwapa fedha ambazo haijafahamika anayewafadhili kwa kuwa watoto wao wanatoka familia maskini.
Do. Kwa maana yake wale watoto wakishua.
Penye uzia, penye rupia, sijui anasema penyeza rupia.
Kwa mimi nilivyoelewa kwamba wale watoto wakishua wale ambao wazao wana uwezo. Bana wewe si una uwezo. Mimi na mzigo, tunafanya tunafanyaje?
Tunafanyeje? Unaomba make plan.
Mimi kiplani.
Sikilizia kwanza hapo, tusome hii ya mwisho hii. Hayo yalibainishwa mwishoni mwa wiki katika kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa ambacho pamoja na mambo mengine kilijadili mikakati ya kuboresha elimu kufuatia mkoa wa Singida kutofanya vizuri kwenye mitihani ya kumaliza elimu ya msingi kidato cha pili na cha nne. Kina Betha pazito. Kwa kina Betha pazito.
Pazito.
Jamani, nimecheka huyo habari picha hapa. Habari picha ya Mosi hapa.
Unaona nani?
Baadhi ya wajasiriamali wa mji wa Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya wakiendelea na biashara ndizi katika hifadhi ya barabara kuu ya Mbeya Kasumulu mwishoni mwa wiki chini ya bango linalozuia kufanyika kwa biashara eneo hilo. Unajua hapo kumenichekesha kitu kimoja. Ili bango, bonge la bango, marufuku kufanya biashara hapa chini waandamizi na uzandizi.
Eneo hili. Lakini unajua Mkenge, yaani mbali na hilo bango, unajua ni kosa kisheria kufanya kazi pembezoni mwa barabara kwa sababu yani unakuwa na risk maisha yako huku na huku gari imekataa.
Pia una riski maisha yako. Chuma kimepotea njia pale, tunanawa hiyo.
Wewe na ndizi zako, shughuli imeisha.
Ndio tunanawa hiyo.
Sasa twende katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapatikana katika gazeti hili ni pamoja na MRC kujikaanga kwa Rais Samia, waliokwamisha ujenzi shule mpya kusimamishwa kazi. Na kuna baadhi ya wakuu wa mikoa na ma-DC pengine sio waadilifu tunaweza kusema.
Kwa sababu inakuwa vipi umeteuliwa, umepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ya kusimamia kama wewe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi upande wa wilaya. Hapa tunazungumzia MRC kujikanga kwa Rais Samia, kwa maana kwamba ameshindwa kusimamia ile miradi ambayo imekuwa ikiendelea kutekelezwa kwenye mikoa yao. Kwa hiyo wamejikanga vipi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia habari nyingine ni pamoja na serikali ya kusanya bilioni 5 waathirika wa Hanang. Bilioni 5 ya kusanya bilioni
Serikali tunarudi katika swala lako, zimewafikia
pesa zikawa zimewafikia kwa namna moja ama nyingine. Lakini sisi tunachozungumzia ni ile nanili, yani vile vifaa vile ambao sijui gesi sijui nini nini viwafikia wote.
vifaa. Sasa hapo ndo unatumika Udaslam. Udaslam hapo ndo inapotumika.
Dar es Salaam. Sawa, kwa habari hiyo jipatie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hiyo habari tutakutana kwenye ukurasa wa pili, imesheni hapo. Vipi kwenye upande wa mchezo? Mimi nadhani nimemaliza.
Kwenye michezo na burudani tuna Mwanaspoti kama tulivyotoka kusema na Spoti Extra. Mwanaspoti wanasemaje? Chivavilo wanasema kazi kwao Yanga.
Kwa maana kwamba kazi kwa kufanya nini?
Ni kumalizana naye kwa sababu ni mchezaji ambaye inasemekana anaweza kuja kujiunga na Yanga dirisha dogo, lakini mwenyewe ametokeza hadharani na kusema kazi kwao Yanga, kwa sababu huyo alikuwa na Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela.
Unamjua Skudu?
Skudu amefunga juzi basi, sasa sijui
Afu alipofunga anashangiliaje?
akawa anacheza mapiano fulani hivi. Unajua kuna zile nitakuonyesha baadaye baada ya magazeti.
Ah, wewe nionyeshe tu hapa hapa.
Nitakuonyesha baadaye baada ya magazeti.
Ah, no, yani nionyeshe kwa faida mtazamaji.
Nitakuonyesha baadaye baada ya magazeti. Tuendelee.
Skudu na Chivavilo walikuwa ni wachezaji wa Marumo Gallants msimu uliopita ambao imeshuka daraja. Marumo baada ya kushuka daraja baadhi ya wachezaji wameondoka. Ameondoka golikipa Washington Walubi, ameenda kujiunga na SuperSport United ambao kuna Mtanzania anachezea pale. Lakini Chivavilo yeye ameenda kujiunga na Kaizer Chiefs, lakini ana struggle. Tumeona kupata nafasi, ndio maana anahusishwa na Yanga.
Kupata namba au kufanya nini?
Lakini pia tukaona Skudu Makudubela naye katoka pale Marumo Gallants amekuja kujiunga na Yanga.
Okay.
Taarifa nyingine nasemaje? Hawatoki.
Hawatoki wapi?
Unaomba Benchikha wala hana pressure. Usajili Simba unaanzia hapa.
Unaanzia hapa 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 ndani hapa hapa.
Kwa hiyo no hizi mechi. Kwa hiyo pia ni mechi lakini pia ni trial kuelekea msimu ujao, na kwa sababu mwalimu kaja kipindi kizuri, dirisha limefunguliwa, dirisha dogo tarehe 15 limefunguliwa.
Sema bana. Kabisa.
Inaenda mpaka tarehe 15 Januari. Kwa hiyo hapo katikati hapa na kupitia matokeo ya leo tunaweza kusikia lolote likitoka kutoka Msimbazi.
Lakini nikuulize swali hapo kabla hujaendelea kusoma taarifa nyingine. Ujio wa Benchikha pale Simba kwa muda mfupi, unahisi ameshaona kuna madhaifu ambayo pengine kupitia dirisha dogo ile anaweza kusaidia Simba
Ameshaona kwa sababu mwalimu ukija lazima upokee ripoti. Unapokea ripoti
Hiyo ripoti kwa maana kama unakabidhiwa na kocha anayeondoka au unakabidhiwa na
iwe kwa yoyote, iwe kocha aliondoka ama iwe kwa kiongozi ama hata makocha waliowakuta, kwa sababu pale amemkuta Dani Kadena, amemkuta na Selemani Matola. Kwa hiyo lazima wao bwana, hapa kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki ambacho kipo. Kwa hiyo kama wewe mwalimu unakuja, wewe ndio bosi wetu. Timu utaiona kiwanjani, alafu kati ya kile ambacho sisi tumekiandika, wewe mwenyewe utaenda utatiki ama utatia mstari wa kosa.
Sawa sawa.
Taarifa nyingine nasema Lakred aleta tatizo Simba.
Tatizo zipi tena hili sasa?
Mwamba kawaka.
Nataka nini?
Ana mechi mbili mfululizo kiwango cha juu.
Black Radio.
Lakred. Mechi ya mwisho Simba amecheza na Kagera Sugar. Performance ilikuwa kubwa, lakini tukirejea nyuma yake tena dhidi ya hawa Wydad, performance pia ilikuwa kubwa na ameokoa hadi penalty.
Anakiwasha.
Kwa hiyo unaweza ukaona pole pole makelele kuhusu Aishi Manula yanaanza kupungua kila siku.
Kupotea.
Sio kama umenoti hiyo.
Na kinoti.
Umenoti. Taarifa nyingine, mtuano UEFA acha wauane.
Na mwaka mpaka damu zituatoane, sio kuona pekee.
Tukihamia kwenye gazeti la Sport Extra inasema kisa Medeama, Gamondi atoa maagizo mazito Yanga.
Baba kwa maagizo huyu. Kila siku maagizo tu.
Na maagizo anao mengi sana. Yaani unajua ni wale viongozi ambao yani kila ukilala unaamka lazima ushtue.
Sikia taarifa nyingine nasema wamejileta. Safari hii hawatoki. Benchikha andaa jeshi la mauaji, mastaa wa hapa. Shangwe kama lote misomisondo leo. Mimi mwenyewe bwana leo nisiwe mnafiki. Mimi Abdullah Mshindo Mkeyenge nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu yote, leo nitakuwepo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mshindo. Bila kushawishiwa na mtu yoyote. Kushuhudia mbungi.
Simba mmeshindaje hapo? Alafu uzuri wametengeneza, of course sio official, lakini kwa kikosi chao.
Kama misomisondo au kwa.
Golini kuna Ayubu Lekledi, kulia kuna Show Me the Way.
Okay. Show me the way.
Show me the way.
Shomari Kapombe.
Alafu kushoto kuna Zimbwe. Ndani hapo kuna Cheba Lodi Fondo, ukuta weliko.
Zimbwe Junior.
Na Inonga Baka Varane. Sasa kwenye midfield hapo kuna kiungo punda Mzamiru Yasini, kuna Fabrice Luamba Ngoma. Dadeki walai. Alafu kuna juu yao katikati ya Mzamiru na Ngoma, juu yao kuna Clatous Chota Chama Mwamba Usaka.
Chama Mwamba Osaka.
Kulia anatokea Kibu D, Kibu D, kushoto Somba Onana, juu pale Jean Baleke mzee wa.
Phiri anatokea sabu eh?
Sasa hata wanacheza 12.
Nimekuuliza swali. Phiri anatokea.
Phiri naye ataanza, atakuwa 12.
Hapo sawa.
Winga Mkongo akubali mkataba wa Yanga. Da, bwana unajua hii kitu kigumu. Kwa sababu hii anatakiwa kuondoka winga Mkongo na anayepaswa kuja winga Mkongo.
Anaingia winga Mkongo. Ila Mkenge mimi nachokiona, ukiangalia timu nzima ya Yanga, asilimia kadhaa ya wachezaji wanatokea Kongo. Ni pengine Yanga wameangalia soko lao la mpira kwa hapa Afrika na kwa Tanzania kwa jumla.
Ngoja nikwambie kitu. Yanga wana mahusiano mazuri na wachezaji kutoka Kongo. Usianzie leo, usitazame leo kuanzia katika level za kina Mayele, lakini huko nyuma kuna mtu aitwa Shaban Nonda Papi. Huyo mtu kacheza Yanga, lakini pia kaitumia Yanga kaenda kucheza hadi FC Porto. Sio, umeelewa?
Kupitia Yanga hiyo.
Kupitia Yanga. Kwa sababu Yanga walikuwa na mechi na Valu Professional ya Afrika Kusini. Tena hiyo mechi ya kuanza Nonda, kuna mshambuliaji alianza. Sikumbuki kama ni alikuwa ni Mohamed Hussein ama ni nani. Amecheza Nonda akaja akaingia baadaye. Baada ya mechi kuisha, wale Valu wale wakasema wamevutiwa na Nonda. Lakini hawajui jina lake nani. Wakasema kuna mshambuliaji watu bwana hapa. Kwa sababu je Nonda na Mohamed Hussein, unajua Nonda alikuwa hachezi. Yanga bwana akapeleka jina la Mohamed Hussein akamwambia sio huyu. Kuna yule aliyeingia.
Akataka kumchezesha fulani.
Ndo Nonda huyo. Nonda kaingia hapo bwana, kaenda Valu Professional, kutoka Valu Professional sio kaingia katokea wapi? Nonda katokea zake FC Porto. FC Porto ndio kuchukua ubingwa wa Ulaya, Nonda yupo. Sio, unaelewa? FC Porto wanaofunga Manchester Old Trafford na goli nafunga Nonda.
Kutokea Yanga.
Kutokea Yanga, huyo ni Mkongomani. Kwa hiyo Yanga wanadamu na wachezaji wa Kongo.
Lakini pengine unasema ni kama vile mara nyingi huwa wanatumika kama daraja, kwa sababu wakiwa kule Kongo hatuoni kama ambavyo wanakuja kuchezea kwenye vilabu hapa Tanzania.
Hawapati platform hapa sasa hivi ligi ya Tanzania platform ni kubwa mzee wangu.
Okay.
Yaani ukicheza, wewe unafikiri kwani Mayele hakuwa anafunga mabao kwao, lakini anaona nani huko? Yaani Mayele alikuwa anafunga mabao kwao kama mimi nikiona anafunga mabao Kisiju, anaona nani?
Okay.
Watansifia tu pale kijijini pale, striker huyo, striker huyo. Sasa anakuona nani mzee wangu? Lakini unatoka hapo unakuja pale pap. Watu haya striker huyu.
Lakini pia tunafikiri kwa hapa Tanzania, hususan kwa wachezaji wa ndani ambao ni wazao, kuna haja ya kujitathmini sisi kama sisi na kuangalia kwamba kwa nini wachezaji wa Kikongo wamekuwa wakifika Tanzania wanapata ile mileage, lakini wa Tanzania wanapokuwa wametoka wameenda nje ya nchi zingine kucheza wanakuta hawapati ile, lakini sio kama vile ambavyo wanafanya Kongo kwa hapa Tanzania.
Mbona hapo unafanya vizuri? Ngoja nikupe tofauti ni moja. Mchezaji afu kila nchi ina labda utaratibu wake. Na sio utaratibu, nadhani hii ni policy ya vyombo vya habari. Unajua vyombo vya habari vya nje mpaka vikusifie wewe. Da, kaka ufanye kazi kweli kweli. Yaani haitokei tu unasifiwa. Yaani Mayele kafunga mpaka unafunga tena. Lakini bwana wao wana watu wao, yani labda umeona mfano kama labda pale Pyramid. Maisha labda anafunga sana.
Lakini pale wana mchezaji wao labda Abdalla Saidi ndio kapteni wao. Kuna Abdalla Saidi wako na wengine wengine. Wakina Sharifu Ikrami golikipa yule. Kwa hiyo wao na watu wao. Cheza utakapocheza. Lakini bwana hapa sisi kuna waandamizi wetu. Lakini hapa funga tu goli moja. Atawaua huyo. Atawaua.
Wanambebesha mizigo.
Wewe si umeona jana nilikuwa tunazungumza kuhusu nani yule? Midfielder ambaye Yanga msajili.
Ya yule kutokea JKU.
JKU anasema mkata umeme unampa vitu vizito.
Mkata umeme. Anakumbebesha mizigo mizito, pressure ile
Umeme unampa mkata umeme. Price yenyewe haiwezi kushika, unamtaja mkata umeme. Kwa sasa unaona hiyo? Unamtunisha kiasi ambacho kuna siku atakuja huko. Ngoja tukamuone huyo mkata umeme.
Afu anakata maji.
Kila akipewa maji, kumbe bwana huyu fundi bomba tu.
Sawa, kwa siku ya leo tunaweka nukta katika magazeti ya leo.
Tunaweka nini?
Tunaweka nukta katika magazeti ya leo na tulikuwa na wazamini. Kendi, mbona unapenda kunikata?
Sikukati.
Umekuwa na mkata umeme ndugu yangu.
Unajua mimi, ngoja nikwambie kitu. Mimi ni mwanafasihi.
Fasihi simulizi au uandishi?
Zote fasihi simulizi na fasihi andishi. Nasoma sana na nasikiliza sana.
Unaandika sana.
Kwa hiyo sasa nikiona kitu kiko tofauti lazima ni question.
Okay. Kwa hiyo question hapo tunaweka nukta.
Umesema nuta.
Ndugu yangu.
Tunakushukuru mtazamaji wetu wa Manara TV.
Tupe kwanza wadhamini.
Tutaenda kaka, mbona unalala?
Ya, tuondoke. Au ndo unanifungia sasa tunaweka.
Tunakushukuru mtazamaji wetu wa Manara TV. Leo tulikuwa tuna magazeti matano.
Ndio.
Tulikuwa mimi na ndugu yangu Yusuf Joel Pablo wa Plastiki.
Sema unaniita vyema sana. Unaniita vyema. Baada ya hapo tutaonana.
Yusuf Joel.
Unaniita vyema baada ya hapo tutaonana.
Tunawashukuru wadhamini wetu wawili Clear Optics na GSM. Hadi wakati mwingine. Ciao.